Watu wangu mko ajeni? So guys, kama kawa niko hapa kuwachanua. Kuna watu wananiuliza, Ivano, nikirudi Kenya kama sijamaliza 2 years naweza tena, yani naongeleanga mambo kuhusu Saudi Arabia. Hizo countries zingine guys sijui, not unless ni host mtu akuja atuambie. Mnaonanga maybe mkiniambia mnataka mtu wa Kuwait na watafutianga na waletea, tunafanya show na yeye, kama ni Dubai, kama ni Qatar, kama ni Iraq. So guys, hizo countries zingine sijui, I normally talk about Saudi Arabia. So watu wengine wamekuwa wakiniuliza, Ivano, nikienda Kenya kutoka Saudi Arabia na sijamaliza contract yangu ya 2 years, Naweza rudi tena Saudi Arabia ama watanifungia, wataniblock? So guys, na mimi nawaulizanga, iko na possibility, yani kuna possibility ya wewe kurudi tena Saudi Arabia kama ulitoka Saudi Arabia na hukukuwa umemaliza miaka 2. Na kama unataka kurudi hiyo country, kama maybe unataka kurudi hiyo country, kunaweza kuwa ni sababu mbili zenye zilikufanya uende Kenya kama hujamaliza contract, na hizo sababu mbili ndizo zinaweza kukufanya urudi tena Saudi Arabia, okay? So kuna maybe mtu alitoka Kenya akaenda Saudi Arabia kufanya kazi, lakini alikuwa contract yake ilikuwa ya 2 years, lakini hakuweza kumaliza hizo 2 years, akakuwa mgonjwa na boss wake akamwambia itabidi uende Kenya ukatibiwe, alafu maybe nikikuhitaji nitakutafuta tena. Huyo boss akikwambia hivyo atakupea kitu inaitwa final exit visa. Na nikawaelezea tofauti ya final exit visa na re-entry visa. Kama huku watch hiyo video guys, go back to my videos and watch the videos. Ndio uelewe sasa tofauti ya entry, yani uelewe tofauti ya final exit visa na re-entry visa. So guys, nimesema yes. Kama hukumaliza miaka 2 na maybe ni ugonjwa ilikufanya uende Kenya, kama hujamaliza 2 years, unaweza rudi tena Saudi Arabia. Hakuna mtu atakuwa amekublock. Na lazima ukue in good terms na your boss. Kitu ingine number 2, yes, of course unaweza rudi kama hukumaliza 2 years, maybe kama, mark my word, kama ulikuja Saudi Arabia alafu maybe boss wako maybe akakufa ama maybe kitu mbaya ikafanyika, maybe tuseme tu kifo, acha tuweke in quote kifo. Ulikuja Saudi Arabia maybe ukafanya mwaka moja miezi 2, boss wako akakufa, ukaenda boss au watu maybe mama ya boss ama maybe brother ya huyo mtu akakulipia ticket, akakwambia kwa sababu hakuna kazi ingine hapa, unaweza enda Kenya. Maybe kwa sana sana kwa wale huwa wanafanya kazi ya caregiver hapa Saudi Arabia, kuna maybe kubadilisha pampers, maybe kumdunga masindano, maybe kumpea hizo mafruits, maybe kumpea hiyo cocktail. So huyo boss akakufa bahati mbaya, maybe hao watu wa hiyo boma wakaona hakuna kazi ingine hapo, kazi yako sasa imeisha. Wakaona badala ya kukurudisha kwa ofisi kwa sababu kuna boss tu wabaya wengine, wakaona wakulipie ticket. Au watu wanakupeanga kitu inaitwa final exit visa, kumaanisha lazima kwanza uende Kenya, lakini utarudi tena Saudi Arabia. Hawata kublock, hawata kufanyia kitu, ndio maana wakakupea final exit visa ya kumaanisha unaweza rudi Saudi Arabia nyumba ingine. Mnanipata lakini? Na guys, in case you are new to our channel, please subscribe. Please subscribe. Kama unasoma kitu kwenye hii channel, subscribe. Aya, sababu ingine yenye inaweza kukufanya uende Kenya kama hujamaliza contract guys, ni maybe kama boss wako amekukatishia contract. Guys, sorry. Sorry guys. Maybe kama boss wako amenini, kama boss wako ni yeye amekuterminatia hiyo contract.
Yaani bosi wako akakutoa Kenya tu vizuri akitumia agency, ukafika hapa mpaka Saudi Arabia, eh? Alafu umefanya maybe kazi miezi 6 ama mwaka mmoja, boss wako maybe wakaamua, maybe wanaweza kuwa hawakutaki, wakasema wakurudishe Kenya, lakini watakupea final exit visa, ama maybe wakahama, maybe wakaenda maybe outside Saudi Arabia, maybe wakaenda Yemen, Iraq, London, Germany, UK, wakasema wataenda na Kadama, wataenda kukaa huko maybe miaka kadhaa. So huyo boss anafaa akupee, wanajuanga watakupea tu final exit visa, kumaanisha unaweza enda Kenya alafu urudi tena, yaani kwa nyumba ingine, sio nyumba yao. Sijui kama up to now mmenipata, eh? Na guys, please make sure umesubscribe. Don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell in case you are new to our channel. Aya guys, alafu ya hizo sababu nne zenye nimetaja ndizo zinaweza kukufanya maybe boss wako, watu wengi wanarudishwa Kenya guys. Hii si kitu ya, yani ni kitu mpya. Unaona hata hujafanya makosa lakini boss anakuambia unaenda Kenya, but boss wako anafaa kukupea notice ya 2 months before ama 1 month ama 3 weeks, lakini wengine unaambiwa kesho you are traveling, this is your ticket, eh? Hapa tu Saudi Arabia tulifanya video ingine ya msichana alikuwa analia. Usilie wakati ambao unaambiwa unarudi Kenya, na ndio maana nawachanuanga nawaambia miezi zako 3 za kwanza tafadhali jiekee pesa, eh? 30 times 3, that is 90,000. Weka hiyo pesa kwa account, usitume kwanza. Ile pesa yenye utatuma ni pesa ya fungu la kumi ama maybe Thanksgiving na bas, wachana na hao wengine. Waambie miezi 3 haulipangwi, unakuanga probation period ni ya kuangaliliwa unafanya kazi vizuri ama ufanyi kazi vizuri, eh? Imagine mtu anakupigia simu akilia, Ivano, unajua hawa watu na saa hizo umemaliza 1 year. 1 year unafaa kuwa na tupesa manzi, hata kama ni 100. 100 Kenya ukiwa na akili, hiyo ni pesa mingi sana ya kuanzisha biashara. Biashara ya smokies na ma eggs, eh? Unaanzisha tu na 10K, eh? Inakupea faida ya 500 kila siku, eh? Biashara ya kupika chapo unaanza hata na 1000. Kenya ni akili, mtu wangu, fungueni akili. Mungu ametupea akili tutumie, lakini hatutaki kutumia akili. Tunataka tu Mungu tena atusaidie kuitumia. Hapana, fungueni akili. Kenya ukiwa na 5K, uko mbele sana manzi. Only 5000 Kenyan shillings. Ah, uko mbele. Tafuta mahali upikiange chapo, ama utafute tu water, ununue watermelon moja na nanasi moja, uichonge, katakata, pelekea watu kwa mjei ama uzungushe kwa barabara, eh? Utarudi nyumbani na nini? Na 10K. Ah, akili mtu wangu, akili mtu wangu, usilie, eh? Wacheni kushinda mati mmejipea stress. Hata sio lazima unaenda Kenya, sio lazima ufanye kazi nini Saudi Arabia. Unaenda Kenya, unaenda nini Dubai, unaenda Qatar, unaenda Iraq, unaenda sijui Egypt, unaenda Kuwait. Ah, change location manzi. Unalia ati boss anakurudisha, unalia nini, eh? Unakatalia kwa boss atakutesa manzi. Akikwambia this is your ticket, mwambie thank you, eh? So guys, please acheni tumalizie hapo. In case you are new to our channel, please subscribe, share and turn on the notification bell. Bye bye for now. I love you so much guys. Thank you so much for your support.